Hizi ni ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, karibu. Picha za video zilizorekodiwa Jumapili jioni zimeonyesha mwanga katika anga la usiku na sauti ya milio ya risasi karibu na mji wa Goma. Wakati mapigano makali yakiendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda mapema Jumatatu wamedai kuuteka mji mkuu wa mkoa huo. Taarifa yao ilikuja dakika chache kabla ya muda wa saa 48 kumalizika ambao ulikuwa umewekwa na kundi hilo kwa jeshi la Kongo kusalimisha silaha zao. Goma pia imekuwa eneo la mwisho salama kwa maelfu ya watu ambao wamekimbia mapigano makali katika eneo hilo katika kipindi cha wiki chache zilizopita. Waasi wamewataka wakazi wa Goma kuwa watulivu na kwa wanajeshi wa Kongo kukusanyika katika uwanja wa kati. Mashambulizi ya waasi wa M23 katikati ya eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini yanatishia kuzidisha vita vya muda mrefu zaidi barani Afrika na kuwaacha raia bila makao. Umoja Mataifa unasema zaidi ya theluthi moja ya wakazi wa mkoa wa Kivu Kaskazini ambao Goma iko kwa sasa wamehamishwa na kutekwa kwa mji huo kunaweza kuzidisha hali hiyo. Kwingineko nchini Irani, waziri wa mambo ya nje wa Irani amewasili nchini Afghanistan siku ya Jumapili kwa mazungumzo na maafisa wa Taliban. Abbas Araghchi alipokelewa katika mji mkuu Kabul na mwenzake wa Taliban Amir Khan Muttaqi. Wawili hao walijadili hali ya usalama katika mkoa wao wa pamoja wa kilomita 900 sawa na maili 560 na ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Ni mkutano wa ngazi ya juu wa Irani na taifa hilo tangu Taliban ilipochukua hatamu za uongozi mwezi Agasti mwaka 2021 baada ya vikosi vya Marekani kujiondoa. Ziara hiyo inakuja siku chache baada ya Taliban kukataa hatua ya mahakama ya kuwakamata maafisa wao wawili wa juu kwa kuwatesa wanawake baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuomba waranti wa kukamatwa kwao. Tangu walipochukua udhibiti wa nchi hiyo, Taliban imewazuia wanawake kufanya kazi maeneo mengi ya umma na elimu zaidi ya darasa la sita. Tuhitimishe habari za kimataifa tukielekea huko nchini Marekani. Marekani na Colombia, washirika wa karibu wa muda mrefu katika vita dhidi ya madawa ya kulevya, zimekabiliana kuhusu kufukuzwa nchini kwa wahamiaji na zikaweka ushuru kwa bidhaa za kila mmoja. Hatua hiyo inadhihirisha kile ambacho nchi mbalimbali huenda zikakabiliwa nacho kama zitaingilia msako unaofanywa na utawala wa Trump dhidi ya uhamiaji haramu. Rais Donald Trump na Gustavo Petro wametetea misimamo yao kuhusu uhamiaji, huku Petro wa Colombia akimtuhumu Trump kwa kutoonesha utu kwa wahamiaji wakati wa kuwafukuza nchini. Petro alitangaza ongezeko la asilimia 25 ya ushuru kwa bidhaa za Marekani. Awali, rais wa Marekani aliamuru vikwazo vya visa, ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za Colombia zinazoingizwa nchini ambao utaongezwa hadi asilimia 50 katika wiki moja na hatua nyingine za kulipiza kisasi. Ni baada ya Rais Petro kukataa kuruhusu ndege mbili za kijeshi za Marekani zilizokuwa na wahamiaji wa Colombia kutua nchini humo. Trump amesema hatua hizo zilihitajika kwa sababu uamuzi wa Petro ulihatarisha usalama wa kitaifa nchini Marekani. Ni hayo tu kwa sasa katika ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, asante.